Achia kidogo, achia kidogo. Achia kidogo watu wa Arusha wapate wera hapa. People. Asante sana. Ndugu zangu, tuko na makamu wetu mwenyekiti, Mheshimiwa makamu, hii ni Arusha hii. Huo mkutano umeanza kutangazwa leo kwa sababu ya figusi za Makonda, na nitamsema kidogo huyu. Sema kidogo huyu. Sasa kwa sababu ya muda, naomba niende moja kwa moja katika mfano huu mjue kwa nini tunatembea. Naomba zile kofia zangu nuru. Naomba watu watano wapande hapa. Watu watano pandeni hapa mara moja. Naomba na mama mmoja, mama mmoja hiyo. Na nyie waandishi wa habari mje mpigie picha hapa juu ili nyomi Mama Samia ione na hao wapambe wengine hao. Pande watu watano hapa. Anaomba mama aliyevaa kama kanga hivi gauni. Mama njoo, ndio kutoa mfano wewe. Wewe weka hapo usikie. Mama njoo, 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 njoo. Sasa nataka mjue kwa nini tunazunguka tunasema kama hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, chama chetu kitaunganisha wananchi na watu wote wenye akili timamu kuzuia uchaguzi katika njia halali na za haki na za amani. Naomba nitoe mfano huu. Ndugu zangu, naomba kirembe hiki. Mama njoo. Njoo. Hii ache akushikie huyu mtu mwingine. Toa hii. Wewe nitakutolea mfano kama Rais Samia. Wewe utakuwa Rais Samia kwa mfano. Vaa hii hapa, vaa. Shikie hichi. Shikie. Vaa chap chap, hatuna muda kabisa. Vaa chap chap kama Mama Samia anavyovaa. Si ndio anavaa hivyo Samia? Ndugu, nyie sogeni nyuma kidogo. Sogeni nyuma. Angalia, angalia, angalia. Mama angalia usianguke. Ndugu zangu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya sasa sura yake ni hii. Naomba mnielewe. Huyu ni Rais Samia. Anamteua mkurugenzi mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Simama hapa mheshimiwa mwenyekiti. Huyu Rais Samia anamteua mkurugenzi wa Taifa ya Uchaguzi, mkurugenzi wa Taifa ya Uchaguzi. Huyu Rais Samia anamteua mkuu wa mkoa wa Arusha. Huyu Rais Samia anamteua, naomba njoo, njoo, njoo hapa mama, njoo, njoo. Njoo. Ah, mama tutolee mfano kama hutaki kuvaa shuka. Toa. Anamteua, wewe ni nani wewe? Mkuu wa mkoa. Wewe ni Makonda, wewe Makonda sogea hapo wewe. Sogea hapa, sogea hapa. Sogea wewe Makonda hapa. Anamteua mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha. Alafu anamteua mkuu wa wilaya ya Arusha. Naomba watu wawili njoo, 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 njoo. Nyie wawili njoo, asante. Na wewe njoo, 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 njoo. Njoo Msuya njoo. Sasa wewe ni nani bana? Huyu ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi. Hao wote sogeni nyuma, mfano wangu elewe. Hawa wote mteuzi wao ni Rais Samia. Na hao wote wanahusika katika usimamizi wa nini? Wa uchaguzi. Umeona leo, huu sio mkutano wa kampeni wa kuomba kura. Ni mkutano wa kawaida wa kujenga uelewa kwa wananchi. Jana saa 8 mkutano umetangazwa siku tatu siku 4 Kilombero. Si umetangazwa Kilombero? Jana saa 9 jioni wanasema hamtafanyia Kilombero, nendeni relini. Usiku saa 4 ndio makamu mwenyekiti na viongozi wengine wakubaliana waje soko kuu. Hii sio wakati wa kampeni. Sasa jiulize, ikiwa ni wakati wa kampeni mnakwenda kuchagua viongozi, huyu mkuu wa mkoa na huyu mkuu wa wilaya watafanya nini katika uchaguzi? Lakini huyu mkuu wa wilaya nyuma yake mtu anaitwa OCD, mbele yake OCD anaingia kwenye kikao kinaitwa kikao cha kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya, na mtu anaitwa DS, afisa usalama wa taifa wilaya. Bosi wao ni mkuu wa wilaya. Huyu mkuu wa wilaya aliyoko hapa hajasomea kupiga bunduki, hajasomea masuala yote ya ulinzi na usalama, lakini yeye anakuwa mkubwa wa OCD na polisi, Na ndio anatoa maelekezo, na ndio unaona kunyimwa mikutano, kunyimwa nini. Sasa hawa, huyu mkurugenzi nyuma yake kuna mtendaji. Mtendaji ameajiriwa na halmashauri, na kwenye kituo cha kupigia kura msimamizi ni mwalimu. Mwalimu ameajiriwa na halmashauri. Huo ndio mfumo unaosimamia kura. Sasa swali nalowauliza, kwa sura hii kuna uchaguzi, kuna uni. Kuna uchaguzi, kuna uni. Tuna mama, wewe mama, si umeupiga mwingi? Si umejenga madaraja? Mabango kila mahali, mama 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 mama. Hamuoni nyie? Sasa tunamwambia weka tume huru. Tume hii ama watu hao ambao wanajishughulisha na usimamizi wa uchaguzi kuanzia ulinzi mpaka vituoni, hawa ni sawasawa na Simba na Yanga icheze alafu Manara awe refa. Huo mpira utakuwaje? Sasa tunazunguka nchi nzima kuambia sura ya sasa ya uchaguzi, tume ya uchaguzi ina sura hii. Swali linalowauliza, tunavyotafuta mabadiliko ya sheria za uchaguzi, tuko sawasawa na halali ama hatuko sawasawa? Rudisheni vitendea kazi vyangu, shukeni chini. Jamani, Arusha mmenielewa? Mnanielewa? Kwa sababu watu wengine watasema, lakini Mheshimiwa Lema tulishinda ubunge, tulishinda kwa gharama kubwa sana. Watu wengine walikufa, wengine waliumia. Hatuhitaji uchaguzi wa damu, tuna uchaguzi haki na halali. Sasa kuliko tufe kila mara baada ya uchaguzi, ni bora kukawepo na itisho kubwa la maandamano la kudai tume huru ya nini? Ya uchaguzi. Mmeona bunge kule, hakuna wabunge kule. Gwajima amesema hoja ambayo tunaisema kila siku. Amemtolea mfano Rais Samia, anamwambia Rais, hivi wewe ungekuwa ndo mtoto wako Abduli ama mko wako sasa hivi Mchengerwa atekwe, Mchengerwa mko wake atekwe ama Abduli atekwe, rais atamwaja IGP kazini? Gwajima anasema utekaji umezidi, watu wanauawa, watu wanatekwa, tunaomba serikali ichukue hatua, hasa Mheshimiwa Rais. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi ndani ya bunge, akiwemo mmoja wenu hapa, hajaongea chochote kuhusu maisha ya binadamu.
Mheshimiwa Mbunge.
Umeelewa? Sasa tunasema nini? Ili kupata wabunge sahihi, watu watakaoweza kupigania wananchi, madiwani sahihi na rais sahihi, lazima uwe na mfumo wa uchaguzi ambao unaruhusu ushindani. Na kwa sababu huu ni mkutano wa uzinduzi wa operesheni yetu kanda ya kaskazini, tutakuja hapa tuambiane maneno mengi baada ya hili jambo, lakini muwe na moyo mkuu na Arusha muwe tayari wakati wowote. Siku zote sisi tumekuwa wa kwanza katika mabadiliko. Sasa kuna wapumbavu watakuja hapa, wameenda chama kimoja cha chakula kule. Ushauri wangu ni huu, msiende kwenye mikutano ya vyama ambavyo ni wachumba wa CCM. Msiende, sikiliza. Kwenda kwenye hiyo mikutano ni sawasawa na wewe uende chumbani kwa mchumba wako wakati ana mtu mwingine. Usiende. Ukienda watapata picha, wanatafuta hizo picha ili wa hype kuelekea uchaguzi mkuu. CCM inajua haiwezi kwenda kwenye uchaguzi bila chama kikuu cha upinzani. Uchaguzi utakosa uhalali kimataifa, na ukikosa uhalali watashindwa kutambulika. Wametengeneza chama kingine kidogo, wamekipa pesa kizunguke nchi nzima. Sasa mkienda Peoples watapiga picha, alafu wataingia nacho kwenye uchaguzi, itaonekana kwamba kile chama kuna chama kingine kikubwa kuliko Chadema. Na ukitaka kujua ni chama chao, hakuna hata mwanachama mmoja kati ya wale wachache walioondoka ameenda ACT ama CUF ama NCCR. Wote wameenda chama hicho kwa sababu ni mradi wa Chama cha Mapinduzi. Msiende kwenye chama hicho. Asanteni sana.